Na washiriki wote ambao mmekufika katika boma hili, nasema hamjambo. Hamjambo tena. Na Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema Mungu ameandaa ndiposa tuwe na safari ya ndugu yangu Bwana Richard Ayiga. Kwa hivyo nitaanza na wadada zangu moja kwa moja, alafu sisi tutamalizia. Na msalamie haraka haraka, tuende haraka haraka, kila mmoja apate kusalamia. Tuanza na Nike.
Endebe yikare maliga efamily nabiko bosi mucherizi mulita lya Yesu mirembe mwosi. Mirembe kandi. Mirembe juvuvereri. Nze nisingi hano mbe nuvuvereri kogoteza muyaye wetu oyo. Richard yali muyaye tu mulahi, yali muyaye tu wubulanzi, ndakuhula bolo nabuza murakura muleka makono ga Yehova Nyasaye. Mwene wamulomba laini kivune kumbugula ing'inga kuli yindi. Nyasaye abagasize mwosi na mukubike mulisala.
Ubwali bwa PAG na bosi abaduchi mumaliga ga Yiga, mlembe bosi, mlembe kandi. Kunene ligena korondekana kuli lumuyayi tuyatura hano mangu yira nakuzi kwakoberera nitali chakotebaza ni lisala kulieta bananga Janet Kedogo sikwamanyagala kwabiruka nayiga bulahi hatukukuwa tunaona maneno yenye ilikuja kutendeka kwamenya kuna kune kwamenya hano kwitu ni majengo lakini kwara hano kwali kwabezaza bosi hala chakotebaza ni lisala.
Libugana lya PAG n'abasyomi bosi mucheriza muleta Yesu mirembe bosi, mirembe kandi. Kunyikwiranye lisandiza kumunyi abamuzi koko namaliga g'omulabetu. Enyewe nobuvereri kijira omundu kutura hango naba omulamu malaze nakuzi nobuvereri. Chakoteba ndi sara nasamugasiza.
Mazbao na washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mi kwanza namrudisha Mungu shukrani kwa yale ambayo ametendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa wetu ametuondokea. Richard ni ndugu yangu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa na Richard sana hapa nyumbani. Mlisikia anaitwa Nzuki, alikuwa mkali, lakini alikuwa anatulea kwa maadili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Richard kwa sababu kila wakati nilikuwa nakaa Nairobi, alikuwa anaishi na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watoto wadogo, hata saizi wako na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Alilea watoto wetu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa yale yaliyotokea. Tunamrudisha tu Mungu shukrani kwa sababu Mungu ndiye anayejua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Richard, our brother, tunakupenda. Tumesema ya nakuachilia uende mahali pema peponi ambapo ulipojichagulia. Ni hayo, mbarikie. Kwa majina ni Veronica Kaveza Chogo.
Praise God. Praise God. Kanisa la KAG, PAG, friends kama wako hapa na marafiki, na wasalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi brother amekuwa brother na amekuwa like a father, my guide, na amekuwa kama njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu nilimpenda sana. Ndugu yangu alinipenda na alikuwa ananisikiza na nilimpenda. Naye Mungu amempenda zaidi. Lakini ile kitu nitaomba tu ni wale watoto ambao wamewacha mahali hapa na huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawa watoto hawajajijenga. Tuone kwamba Mungu atende yale maombi yote ya Wakristo wako mahali hapa wanayaomba, Mungu atende yaliyo makuu ili kwamba hawa watoto waweze kujisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu na Mungu awabariki na azidi kuwainua. Kwa majina mimi naitwa Mabel Okwaro.
Asante. Madhabahu ya siku ya leo, wageni wetu wote wa siku ya leo, hii siku ni siku ambayo Bwana aliweza kuiandaa tuweze kupatana hapa siku ya leo. Tumekutana na jamii ambao walienda muda mrefu, lakini tumepatana siku ya leo na ni kwa ajili ya Richard. Mimi nataka kusema tu ni shukrani kwa wale ambao mmekuja kutuunga mkono, mmekuja kutushika mkono.
Mungu awabariki sana, mmeacha kazi zenu ili mkuja kutufariji. Mungu awabariki sana. So mimi nataka kusema tu hivi, Richard alikuwa ndugu yangu na ni kama baba tu. Richard alijinyima hata akaweza kunisomesha. Mimi vile nakula na vaa siku ya leo, Richard alinifanya nikawa venye niko wakati huu. Hakuwa mtu wa kujipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru sana kwa yote ambayo yalitendeka, na tunajua Mungu ako na mpango zake na mwanadamu. Sisi ni wanadamu tu, hatujui chochote, but Mungu anajua kila mwanadamu, anajua siku na saa ya kila mwanadamu. Kwa hivyo tunashukuru siku ya leo kwa kuwa Mungu aliandaa Richard aweze kwenda mbele zake, aweze kurudisha kuchukua roho yake. Kwa hivyo nasema tu ni asante, na kitu naomba tu ni maombi kwa familia. Mamangu ni mdhaifu sana, mweze mkamuombea. Richard ameacha watoto na pia wapate maombi waweze kusimama. Ni hayo tu, mbarikiwe sana, asante. Majina naitwa Janet Nyangasi, na mbarikiwe sana.
Madhabahu matakatifu, wote ambao wamekuja kutusaidia harusi ya mpendwa wetu, ningependa kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Jambo za Richard. Kila mtu peperusha bendera ya Richard juu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ningependa kusema ya kwamba ninashukuru kwa uzima ambaye Mungu ameweza kupatia Richard. Richard amekuwa mtoto wetu mzuri, amekuwa baba yetu wa kutulinda, wa kutulea. Wakati baba alitoka, aliwacha Richard mikononi, alituacha mikononi mwa Richard. Akaambia Richard ya kwamba nimekuachia watoto hawa, utawalea, utawalinda, utawatunza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, mi niko na furaha kubwa kwa sababu ndugu yetu huyu alikuwa ndugu mzuri, alikuwa ndugu mwaminifu na alikuwa mkali vile wanasema. Bwana asifiwe. Ulikuwa ukifanya makosa atakuchapa, na hiyo kichapo haikuwa ya bure, ilikuwa inakurekebisha. Bwana asifiwe. Alikuwa anataka tukae watoto wazuri, akitupeleka shule tusome vizuri, yeye ndiye alikuwa anatulipia school fees. Bwana asifiwe. Wakati baba alituacha kwa mikono yake, Richard alitusomesha, akahakikisha kwamba watoto wetu wamesoma na hawana chochote chenye kinakosea, hata uniform alikuwa analeta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema ya kwamba ninashukuru wote ambao wamefika katika mji huu kuomboleza pamoja na sisi katika hii harusi ya mwisho ya ndugu yetu. Na mimi nasema ya kwamba Mungu anapopanda, ama mwanadamu wewe unapopanda mahindi ama unapanda maharagwe ama chochote ambacho unaweka chini kwa udongo, inafikanga wakati unasema ya kwamba vyakula zangu unapalilia, unapalilia, unafika mahali unasema ya kwamba imefika, niende nitoe kwa shamba nirudishe kwa nyumba. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo hivyo Mungu alifanya. Alimpanda Richard, amekuwa na Mungu amefika mahali amesema ya kwamba wacha nimchukue. Sisi tulimpenda, lakini Richard Mungu naye amempenda zaidi. Kwa hivyo mimi nawachia roho yangu mikononi mwake. Wacha Mungu mwenyewe alimwandalia mahali ambapo atamuweka, mahali pake pema penye atamuweka. Kwa hivyo roho yake tumemwachilia yeye atembee vizuri, aende akutane na Mungu wake, muumba wake, amweke mahali hapo, ili siku ya mwisho tutakapofanya mema ili tukutane na yeye. Bwana asifiwe. Na kitu yenye tunaomba tu, mtuombee muji huu, mtuombee. Mama yetu ni mdhaifu, sisi wenyewe tunakaa mbali, kila wakati tunakuja tunamtembelea, tunamjulia hali. Tunaomba Wakristo wote ambao wamefika katika mji huu, muombee muji, ombee watoto wa Richard. Amewacha watoto hapa, amewacha wajukuu hapa, watoto wengine wako kwa safari, wako nje na wanajipanga kukuja mahali hapa. Kwa hivyo muombe hiyo maombi ili iwaguze watoto hao wanapokuja katika muji, wafike salama, wajiunge pamoja na sisi. Wachungaji wenye mko hapa, tunashukuru kwa maombi yenu. Mmeweza kutushikilia vizuri, mmeweza kutuombea vizuri, ndiposa tumekuwa na nguvu ya kusimama na ujasiri wa kusimama.
Asante.
Nasema ya kwamba mkabarikiwe wote. Majina yangu ni Naiti Afandi ya nyumbani, na kwenye nilienda ni Naiti Mlongo ya mzee wangu.
Asante.
Bwana asifiwe. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante. Ulomolome manyikhi khandi witsukana ubuli mwoyo kwokwo ubikha mumakhono ke.
Bwali
Wa.
nilibugana lyosi nabiko bosi bazikobohela mcheliza mlisha Yesu mlembe bosi mlembe kandi inzirwa ndali nimbe hano ninzizi ning'oni hano dikullara dikulya kabiri Mwanitu uyu yangubira isimu nabe nandi webe nambola mwanitu abe burayi dawe na ize nimbola mbola samang'ana burayi nambola yakuturaho ndachiring'ana ndakuba kuzikwiri dawe ninzya wava mnamwa Violet nimbola Violet babora he Ayiga yakuturaho lakini uchiring'ane utabola muranda dawe chigira muranda amatange kukora yaliyogo kuchiring'ane gara chigira mama ni muzaifu anala kukuza anukuchiring'ana kogona nubucha asubuhi nembola muranda ndenyi ngobole kumang'ana ano musamba gari nambola a nwenyu mbole nusoreke nimbola enza swakatanga kusambagala chiring'ane mnayitu yakuturaho noutabola kumundu da chiring'ane kwanza asi ninguza ku nembola mama ngasi amayaze hano nandeba yaza kugali hanize manyi dabe aboye yaza kuchiring'ana sengene yaza nakuba zikwiri akuba zikwiri na izimbe mchikoni nombere murombere ichai nesenge nakuba zikwiri na mama natwe nabo mururu yakaba mururu nimbola senge na ibo buliki inze mbole kuda na ibo bora senge ramuna nabora a bulwaye bujirane ngo bizikwiri ubulwaye ve mwinze bujirane ngo bazikwiri anukuchiring'ana kwakachiring'ana Esther niyaza mukere umuya yetu namuteba bandu baza bagenda genda kuya naye amanyida kogenaza lwokumbola ama akuze kandi asi anukuchiring'ana kulu Esther yaza namuteba sumbola kumang'ana ga mung'asya yazako Esther nachiring'ana na baile tinabora sasa nzinza kuranga babugani amahulile mulisala nimbola Violet we kuna kukolendi kweli babugandi bamabaza ne babora mama na nakubazikwiri anadina anasaye nambohela sanda kuli sala lya mwasala yamali muhazinguru na subiri mwani tuyu numulahi kwamena naye burahi kunyi kwali kwayanza n'abana bitu babaga na mama kunyi hano kwali mama duma mbi manyingi sana mama kwatulaza mba akugaya ichai kuradekera mumulimi mba dabe akutura kuzia makwali kwayanza n'umwana ituyu kali babe hano niling'ana bambola Rosi hamba twikale hala umolomeku male kuno vere live bunyingi nitari kuramulekera Nyasaye mulombi webe nilyagonjo ya Nyasaye.
Sande sande mbeko mbwimbi jili tuya kwa ufupi.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako.
Wa.
Sande kuli Sara kutoka kumune mwosi ofisi ya pasta wosi abarina abatende basanji bosi mbasandizanga kuri sara lyenyu kwa kudina mioyo na mama Grace pole, lakini tafwenzekela muda sikuni kutiga ohenze kuni tafwenzekela muda ulaze imbere wa Nyasaye wewe nabuza Nyasaye aloli kutigare kuniwe Nyasaye komede madiko na mbwimbe mborande murechi shughuli zyenyu zyosi zamwalinanga zyo kuza kuhabena. Mungu wa amani awabariki mnaporudi nyumbani. Kumara mbora obe ni simoni arore obe nogutu ahuli Roho ananena na kanisa. Mbarikiwe. Beti Maresi Mrendi Mkogoti wa Rosanna.
Wale wametoka Kisumu na washiriki wetu wa mama na Tumaini PAG. Naona hapa tuna Senge hapa Israeli, nafikiri hao watu wote wako hapa, hata Catholic. Nashukuru kwa siku ya leo. Siwezi kwenda kwa mambo mingi nitoke huko nikianza huko, hapana. Mimi nimempoteza ndugu yangu Richard. Richard nionyesha njia ya kuenda Nairobi. Nimekaa na Richard na shemeji yangu ameongea hapa, Mares Raba.